Okay, ilikuwa ni Jumapili asubuhi wakati nimejitayarisha naenda kanisani, so nimekaa hapo nimekunywa chai, bado nilikuwa nimevaa vest.
Mm. Mm.
Kamuuliza ile shati yangu yanaendanga nayo kanisani iko wapi? Akaniambia ah. Nikakasirika, hiyo jambo ikanikasirisha na nikamchapa kofi.
Akakwambia?
Nikamuuliza ile shati yangu naendanga nayo kanisa iko wapi?
Mm.
Akaniambia ah, wacha kunisumbua.
Ah, wacha kunisumbua.
Eh,
Sasa hiyo ikakukasirisha.
anikasirisha na nikashtukia nimemchapa. Hata vile nilimchapa kofi sijui ilikuwaje tu, nilishtukia tu nimemchapa.
Mm.
Mm.
Kisha akafanya nini?
Akalia hapo kidogo, nikabembeleza yeye akanyamaza.
Mhm.
Tukajipanga tena vizuri, tukaenda kanisani.
Mlienda kanisani baadaye, eh?
E, but sasa mi roho yangu inaniambia tu nilimkasirisha.
Mm. Nataka uinue mikono juu mahali huko, ndugu yangu Bwana Clinton. Hii ni lazima bwana, hii ni lazima. Watu wamekawia kula kiapo hapa bwana. Inua mikono bwana, kwa sababu sitaki urudia ya makosa tena, sitaki ukosee Malin tena, eh? Kwa hivyo umeinua mikono juu.
Sawa, nimeinua mikono.
Nataka utaje majina yako yote mpaka ukoo. Mimi Clinton, tuende kazi. Mimi
Mimi
ehe,
Clinton Kate na hapa ya kwamba
ehe. Kutoka wapi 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 wapi?
haya, tuende kazi.
Haya, mimi
Mimi Clinton Kate kutoka Vihiga
ehe, ehe, ehe.
na hapa ya kwamba.